Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Asifike Allah tabaraka wa taala, muweza wa kila kitu, mshindi wa kila kitu. Ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah atuweke miongoni mwao. Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislam, laqad awsana sallallahu alayhi wasallam fi hadha shahr, bila shaka mtume wetu Muhammad ametuhusia katika huyu mwezi wa Ramadhani tujitahidi tushikamane na mambo manne popote pale tutakapokuwa, usiku na mchana, tushikamane na mambo manne. Mambo manne, ndugu yangu Muislam, ni mambo ambayo ukijitambua ukashikamana nayo yatakusaidia katika maisha yako ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jaribu ulimi wako uuzoweshe haya mambo manne. Jaribu akili yako uizoweshe haya mambo manne. Mambo mawili ikiwa tutayatumia vilivyo, Allah tabaraka wa taala ataturidhia kwa hayo mambo mawili. Na mambo mawili ikiwa tutayatumia vilivyo, Allah subhanahu wa ta'ala atatusaidia. Ni mambo ambayo hakuna yoyote ambaye anayakini kwamba yuko nayo. Ama mambo ambayo tunalazimika kushikamana nayo ni mambo mawili. Jambo la kwanza, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah, wal istighfar, na kuomba msamaha, astaghfirullah, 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 la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ndugu yangu, haya maneno mawili haya yashike, yaweke ulimini mwako sehemu yoyote, hata barabarani ukitembea, hapana kuyasema kwa sauti, weka sauti ndogo. Ukiyazoea, ukayaelewa, ukayatumia, utaona machozi yanakulenga. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, aliyeumba mbingu na ardhi. La ilaha illa Allah, anayewaruzuku. La ilaha illa Allah. Neno hili ni pana tena ni kubwa, litumie ndugu yangu Muislamu, usilipi nafasi ya kulipoteza. Astaghfirullah, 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 naomba msamaha, Allah nisamehe, Allah nisamehe makosa makubwa na madogo, mazito na mepesi, nayo yajua na nisoyajua, na niliyoyasahau, niliyoyakumbuka. Chukua haya maneno haya mara kwa mara, mara kwa mara, nyumbani kwako, barabarani, kazini kwako, ukitembea, yatumie. Ule muda wa kwenda kuangalia Yanga na Simba, tumia haya maneno, kana tasbihi yako, utatengeneza na utafaulu katika maisha yako. Kisha kuna maneno mawili muhimu ambayo unalazimika uwe nayo. Maneno gani? Neno la kwanza, muombe Allah akupe pepo. Muombe Allah akupe pepo. Muombe Allah akukinge na moto. Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Allah nakuomba pepo, Allah nakuomba pepo, nipe sababu ya yale nitakayofanya nipeleke ndani ya pepo. Muombe Allah pepo. Haya maisha duniani, maisha gani haya? Tunaharisha hatuponi, tunatapika hatuponi, tukiamka nadhani hatukuamka, usiku ndio hivyo hivyo, ukitegemea ndio balaa, sijui mkubwa ni nani, mdogo ni nani. Unatembea barabarani, tunaishi mfano wa msituni, tunaishi mfano wa baharini. Leo tunaishi hatujui mkubwa ni nani, mdogo ni nani. Waislamu, hamyaoni haya maisha gani ya duniani? Tumwombe Allah tupe pepo. Sasa kama usipoomba pepo, dunia ndio umekosa. Ukikosa na akhera utakuwa mtu wa wapi wewe? Duniani ndio huna, na wala hautoipata dunia kwa maisha ambayo tuko nayo. Na wala Waislamu, nawaambieni Waislamu, hii dunia tumepewa sisi tuitawale, Lakini kwa mifumo ambayo tuko nayo, hamtokufaga mnaitawala hii dunia, hamtoitawala kwa sababu hamna nyenzo za kutawala. Nyenzo za kutawala ni tatu. Moja, elimu. Elimu ya kuongoza dunia Waislamu hamna, na watoto hamtaki kusoma, na wazazi hawataki kusomesha watoto, na watoto wenye kusoma. Jamii ya Kiislamu mko mabahili, hamtaki kuwasomesha watoto wa Kiislamu wasome. Watoto wangapi wameacha masomo, wana akili, wamekosa wa kuwalipia minerval. Kazi kununua sanda na kununua makaburi na kutengeneza. Haya ndio mmeona kuwa bora kuliko kusomesha watoto. Chenye tunajua ni matangazo ya kwenda kulipia maiti hospitalini. Kulipia maiti hospitalini ndiyo bora kuliko kumlipia mtoto shule akasome. Utawala dunia mtaitawala, hamna elimu. Nani amekudanganya? Elimu za ujanja ujanja, elimu za utapeli utapeli, elimu ambazo huwezi ukapeleka mbele za watu. Mara unaiba diplome, mara unaiba certificat, mara unatesha nini, mwalimu nampa kiturire, anakupatia pointi, baadaye nawe unakaa siku ya kwenda kukamata kikaratasi ambacho huwezi ukakidefendre, unakamata kameramera 5 na gari 3 na watu 30. Hii diplome ambayo haieleweki, mwisho wake unakuwa komisioneri. Hii mimi mkatawale dunia, tuburuze mikia, wenye kutawala watawale. Dunia inatawaliwa kwa elimu. Mbili, dunia inatawaliwa kwa uchumi. Waislamu hamtaki kufanya kazi, hamtaki kuwaunga mikono vijana. Watu wenye mapesa mko nazo. Kuna vijana wako hapa wana mamiradi, wana maproje, lakini wanakosa wa kuwasukuma. Mnarimbikiza mapesa ndani ya banki, mamilioni 100, 200, 300, mnanunua maparsela, mnajaza. Aliyekufa kazikwa mparsela yake ni nani? Waislamu wanahangaika, Waislamu wanasumbuka mpaka wanaenda kukamata mikopo kwa makafiri, wakati nyinyi Waislamu mngelijiunga mkajiandaa, mngewasaidia Waislamu wenzenu. Wangapi Waislamu? Hautotawala kama hakuna uchumi. Na katika nchi hii ya Burundi, Waislamu katika uchumi tuko katika tabaka la zero. Hakuna Muislamu ambaye ana uchumi ambao serikali inaweza ikamtazama ikaona huyu ana mchango. Mfano, itazameni katika mastasio, mpaka tunakosa esanse msikitini, mpaka tunakosa mazutu msikitini. Hakuna stasio ya Muislamu ambaye unaweza ukaenda akakutazama akasema we njoo hapa, leta hizi spika peleka msikitini, leta lita 100 peleka msikitini. Mpaka tunasalia ndani ya giza. Hatuna Muislamu ambaye ana uwezo wa stasio. Nani Muislamu ana roli 30? Nani Muislamu anaweza akaleta kontineri 200 kiasi ya kwamba akawa ni tegemeo? Akisema akasema. Nani? Tunaburuza tu mikia tu, tuko kwa sioni tena kwa sioni sisi ni vitu vya mikopo, pesa hatuna, ujanja mwingi mwingi, tuko Ruvumera, tuko wapi makomisio, hatuna duka za kupendeza, hatuna mambo ya kuendelea. Na mwenye unaona na kagari kazuri akitembea nako ni kawizi. Mnategemea tutajenga uchumi kwa hii njia? Tutatawala? Hatutawali. Jambo la tatu, nguvu. Nguvu. Ulimwengu unatawaliwa na mambo matatu. Wallahi alazim, ni aibu isiyokuwa na mfano. Ijumaa kama vile hii, Waislamu wote hatuna hata kamanda ambaye yuko msikitini, ambaye analindwa hata na watu watatu na kaporare. Useme leo Waislamu tutatawala, muda wa kutawala bado. Waislamu, msipofikiria nguvu, vijana, msizani nguvu ni vile vyuma mnakwendaga mnanyanyua, hiyo sio nguvu. Nguvu ipo.
Mnamaliza masomo, vijana mnamaliza masomo, nendeni mkatafute nguvu, mtasaidia nchi. Serikali inahitaji, inawaita vijana, mnamaliza imanite, si mwende Mweskam. Matangazo hamyasikiagi, nendeni Mweskam. Kama ni kufa mfe, kwani huko mko mnakufa na masida. Lakini apatikane kijana wa Kiislamu ambaye anajulikana, yende serikalini na sisi tujigambe, tunasaidia serikali katika kuendeleza nguvu za nchi. Atoke aje msikitini na karandinga, aje asali, tujue kwamba ni mzaliwa wetu na yeye anasali. Amekaa na kimoja hapa, kingine hapa, anakaa. Huenda unaweza ukamsogelea ukaigusa yeye kwa tawe. Wewe utaigusaga wapi? Tunakaa mambo yasiyoeleweka. Vijana mnamaliza masomo, mnangoja nini? Nenda, ukitoka kule utakuwa afisa. Nchi na kuita usiku na mchana, mtasema kwamba serikali inawabagua vijana wa Kiislamu. Matangazo hamsikiagi? Mwezi wa Ramadhani ni wa nguvu. Kama unaona Uislamu umefika hapa Burundi ni kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Tarehe 17 Mtume amesimama na maswahaba wakasema lenye kuwaliwe wasingekuwa majeshi. Ushindi wa Badri tungeupata. Sasa leo tarehe 17 yatokee, tutafua dafu Waislamu. Tubadilike. Wazee, badilikeni, tafuteni uchumi, wasomesheni watoto, tafuteni uchumi, tafuteni mali. Mali muhimu, mali muhimu katika Uislamu. Hatutopiga tambo yoyote bila kuwa na mali. Tusaidiane Waislamu. Wewe una mali, mwenzio ana akili, msaidiane. Umoja alete akili, mwingine alete mali, mfanye shirika, mfanye biashara, mfanye kazi, ndiyo maendeleo. Ila vipesa pesa mnaviweka ndani ya makonti vitawasaidia nini zaidi ya kuwasaidia makafiri? Nani ndugu yako Muislamu atakaye kwenda kunufaika kunako hizo pesa? Wasaidie Waislamu. Nguvu vijana, serikali na waiteni, nendeni mkijeshi. Waislamu tunalaumika Waislamu kwamba watoto wetu hatuwahimizi waende mkijeshi. Hamwendi. Wewe nadhani mimi siwezi nikafurahi nikiwa na mtoto wangu kamanda? Ataendaje wakati ana akili kama hizo za kwako? Nikimwambia na wewe unamwambia watakupa viatu vya namba 8, wakupe namba 8, ukitaka uwe namba 12. Funga vidole nenda. Wenzio si wanaenda. Ujinga Waislamu. Unadhani dini yetu na sisi tungekaa tuwe na makamanda wangapi, tuwe na wangapi hapa msikitini wanakaa wazaliwa pamoja? Unadhani kwamba wewe ungekuwa unafanyiwa yale ambayo unayoyaona leo? Kwani wewe una macho yako, hauna akili sawa sawa? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, huyu ni mwezi wa Ramadhani, akili iko sawa. Huyu ni mwezi wa Ramadhani, tutafakari, ni mwezi wa kutafakari, ni mwezi wa kujichunguza, ni mwezi wa kuchukua uamuzi. Kijana, umemaliza imanite, diplome uko nayo, chukua uamuzi. Subiria serikali ikitangaza kwenda mkijeshi, nenda mkijeshi. Serikali ikitangaza kwenda mkipolisi, nenda mkipolisi. Ya mbele utayajuliaga huko huko. Na kama utakwenda na nia kama wewe Muislamu, nenda na hiyo nia. Kesho ukifa tutakusalia, lakini kuna nafasi utafufuka huko mwanaume. Kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, kama tunataka kutawala, haya mambo matatu. Tukiwa nje ya mambo matatu hatutokufa tunatawala, bali tutakufa tunaburuza mikia mpaka siku ya mwisho. Na tusiseme tunaonewa, sisi wenyewe ndio tumeyataka. Elimu, mali, nguvu ndio nyenzo za kutawala duniani. Na kwa kumalizia, mmoja katika watu wema alisema, dunia ilivyoumbwa ina kanuni yake. Kafiri atakayefuata kanuni ya dunia atamtawala Muislamu asiyofuata kanuni ya dunia. Haya uyaelewe hivyo. Usiikai Huyu ni kafiri, lakini kanuni ya dunia anaifuata. Anajua kwamba dunia hauwezi ukatawala mpaka uwe na elimu. Anamsomesha mtoto wake, kesho atawatawala. Anafuga, kesho atapata mali. Analima, kesho atapata mali. Wewe unaikalia tu, cheza karata, kunywa kahawa, chezea hivi, alafu baadaye utasema ni kweli bana, huyu alikuwa anakaa nyumbani. Hayo hayakusaidia chochote. Kanuni nguvu. Wazee, tujitahidi jambo hili tulifikirie, na huenda utanikumbukaga nimekufa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Allah tulipe, na yale tunaokosea Allah tusamehe. Allah atupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Uislamu.